Tunaona katika mikoa mingine ya Dar es Salaam, visiwani Zanzibar, jijini Dodoma na hata kule jijini Mwanza. Utaratibu na desturi zile zile zikiwa zinaendelea hapa katika wilaya ya Chato pia. Hii ni moja ya vijiji ambavyo vipo karibu kabisa na eneo la Chato mjini. Hawa ni wanachato ambao ama kwa hakika wamehuzunishwa sana na msiba wa aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Panaitwa Buzirayombo. Buzirayombo hapa.
Hapa ni kijiji cha Buzirayombo, mtazamaji, kijiji cha Buzirayombo. Ndo tumefika hapa kijiji cha Buzirayombo. Kwa hivyo wale wanaotufuatilia moja kwa moja mubashara wanaweza akajua sasa tumefika kijiji gani, kijiji cha Buzirayombo, na bado msafara ukiwa bado unaendelea. Mwili wa Dr. John Pombe Magufuli upo katika gari maalum kabisa ukiwa umezungukwa na askari wa Jeshi la Wananchi Tanzania, na moja kwa moja msafara huu unaweza kuona pikipiki zipo kwa wale ambao tulitoka nao kutoka jijini Mwanza, na wanahakikisha bado hawajachoka, kila mmoja na nafasi yake na kuhakikisha kwamba msafara huu unaenda vizuri kabisa. Lakini hali kadhalika hata magari mtazamaji, yamejipanga vizuri. Hii inaonyesha ni kwa namna gani utaratibu uliotumika, maandalizi yalikuwa ni mazuri, lakini pia maelekezo yaliyotolewa na viongozi wa ngazi ya juu tumeyafuata au wote tumeyapata vizuri kuhakikisha kwamba hakuna dosari yoyote ambayo inajitokeza katika msafara huu wa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Mimi ni Sam Mahela na matangazo haya ninakuletea moja kwa moja mubashara popote pale ulipo. Kama upo ofisini, upo nyumbani, upo eneo lolote lile, basi haya matangazo yanakufikia popote pale ulipo. Bado msafara ukiwa bado unaendelea, kukujuza tu mtazamaji kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mamlaka yote, muumba mbingu na dunia, kwa sababu tangu tulipoanza msafara huu kutoka jijini Mwanza mpaka sasa hivi tuko salama kabisa na bado msafara unaendelea vizuri kabisa. Hapa tumevuka shule ya msingi Bukome. Shule ya msingi Bukome tumevuka pale, msafara ukiwa bado unaendelea. Lakini upande wa huku na huku pia helikopta za jeshi zinahakikisha kwamba ulinzi umeimarishwa katika maeneo yote ambayo msafara huu unapita, kama ambavyo tulizungumza na viongozi wa jeshi la polisi kule jijini Mwanza, walituambia kwamba kazi ya jeshi la polisi ni kuweza kulinda raia na mali zao, na ndio maana tunahakikisha hata kule Chato ulinzi umeimarishwa ipasavyo. Dr. John Pombe. Na mtazamaji, sasa tukuonyeshe tu kwamba kama helikopta ambayo ya jeshi ambayo inahakikisha kwamba inaimarisha ulinzi na usalama katika msafara huu tangu tulipotoka jijini Mwanza.
Upande huu kuna helikopta na upande mwingine kuna helikopta kuhakikisha kwamba ulinzi unaimarika katika maeneo yote. Labda tukuonyeshe na upande mwingine kabisa, helikopta zote zinahakikisha kabisa mwili wa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli inafika salama katika wilaya ya Chato nyumbani kwake. Dr. John Pombe Magufuli. Na mtazamaji hapa magari yanaenda kwa kasi kidogo kwa sababu ni maeneo ambapo hakuna makazi ya watu. Na msafara ukiwa unaonekana kwa uzuri kabisa kuanzia mwanzo hadi mwisho, unaweza ukaona kwa uzuri kabisa unayetufuatilia moja kwa moja mubashara msafara huo, lakini pia gari ambayo maalum ambayo imebeba mwili wa mpendwa wetu inaonekana pale, mwili wa Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Tanzania na kipenzi cha wengi, jasiri, mleta mapinduzi, ana majina mengi ambayo unaweza ukamuita kutokana na yale ambayo aliyafanya enzi za uhai wake akiwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mtazamaji, ni shule ya sekondari ya ambayo nilikujuza tangu ya Museveni, nilikujuza tangu awali, ndio tunaipita eneo hilo, na hii ni moja pia jitihada za Dr. John Pombe Magufuli katika kuhakikisha kwamba Chato inakuwa ni Chato ya tofauti, pia Chato ambayo inakuwa na maendeleo, lakini pia Chato ambayo hakika hata mtu akisema rais alizaliwa katika wilaya hii, basi wengine nao wanasema kwamba Chato imebadilika na Chato ilikuwa imeanza kuwa na maendeleo, na tunatumai kwamba haya yote yataendelea kwa sababu serikali ni ile ile ambayo bado iko madarakani, serikali ya inayoongozwa sasa na Samia Suluhu Hassan itahakikisha kabisa ya kwamba miradi ile mikubwa ambayo Dr. John Pombe Magufuli alianzisha basi wanatekeleza, na hata katika mikoa mingine, si Chato peke yake, mikoa mingine, wilaya zingine, ili basi kwa ajili ya faida na maslahi ya Watanzania. Jeshi. Wengine wanatandika kanda kama ambavyo tunaona katika mikoa mingine ya Dar es Salaam, visiwani Zanzibar, jijini Dodoma na hata kule jijini Mwanza. Utaratibu na desturi zile zile zikiwa zinaendelea hapa katika wilaya ya Chato pia. Hii ni moja ya vijiji ambavyo vipo karibu kabisa na eneo la Chato Mjini. Hawa ni wanachato ambao ama kwa hakika wamehuzunishwa sana na msiba wa aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Panaitwa Buzirayombo. Buzirayombo hapa.
Hapa ni kijiji cha Buzirayombo, mtazamaji, kijiji cha Buzirayombo. Ndo tumefika hapa kijiji cha Buzirayombo. Kwa hivyo wale wanaotufuatilia moja kwa moja mubashara wanaweza kujua sasa tumefika kijiji gani, kijiji cha Buzirayombo, na bado msafara ukiwa bado unaendelea. Mwili wa Dr. John Pombe Magufuli upo katika gari maalum kabisa ukiwa umezungukwa na askari wa Jeshi la Wananchi Tanzania, na moja kwa moja msafara huu unaweza kuona pikipiki zipo kwa wale ambao tulitoka nao kutoka jijini Mwanza, na wanahakikisha bado hawajachoka, kila mmoja na nafasi yake na kuhakikisha kwamba msafara huu unaenda vizuri kabisa. Lakini hali kadhalika hata magari mtazamaji, yamejipanga vizuri. Hii inaonyesha ni kwa namna gani utaratibu uliotumika, maandalizi yalikuwa ni mazuri, lakini pia maelekezo yaliyotolewa na viongozi wa ngazi ya juu tumeyapata au wote tumeyapata vizuri kuhakikisha kwamba hakuna dosari yoyote ambayo inajitokeza katika msafara huu wa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Mimi ni Sam Mahela na matangazo haya ninakuletea moja kwa moja mubashara popote pale ulipo. Kama upo ofisini, upo nyumbani, upo eneo lolote lile, basi haya matangazo yanakufikia popote pale ulipo. Bado msafara ukiwa bado unaendelea, kukujuza tu mtazamaji kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mamlaka yote, muumba mbingu na dunia, kwa sababu tangu tulipoanza msafara huu kutoka jijini Mwanza mpaka sasa hivi tuko salama kabisa na bado msafara unaendelea vizuri kabisa. Hapa tumevuka shule ya msingi Bukome. Shule ya msingi Bukome tumevuka pale, msafara ukiwa bado unaendelea. Lakini upande wa huku na huku pia helikopta za jeshi zinahakikisha kwamba ulinzi umeimarishwa katika maeneo yote ambayo msafara huu unapita, kama ambavyo tulizungumza na viongozi wa jeshi la polisi kule jijini Mwanza, walituambia kwamba kazi ya jeshi la polisi ni kuweza kulinda raia na mali zao, na ndio maana tunahakikisha hata kule Chato ulinzi umeimarishwa ipasavyo.
Magufuli inafika salama katika wilaya ya Chato nyumbani kwake Dr. John Pombe Magufuli. Na mtazamaji hapa, magari yanaenda kwa kasi kidogo kwa sababu ni maeneo ambapo hakuna makazi ya watu. Na msafara ukiwa unaonekana kwa uzuri kabisa kuanzia mwanzo hadi mwisho, unaweza ukaona kwa uzuri kabisa unayetufuatilia moja kwa moja mubashara msafara huo, lakini pia gari ambayo maalum ambayo imebeba mwili wa mpendwa wetu inaonekana pale, mwili wa Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Tanzania na kipenzi cha wengi, jasiri, mleta mapinduzi, ana majina mengi ambayo unaweza ukamwita kutokana na yale ambayo aliyafanya enzi za uhai wake akiwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mtazamaji, ni shule ya sekondari ya ambayo nilikujuza tangu ya Museveni, nilikujuza tangu awali, ndio tunaipita eneo hilo, na hii ni moja pia jitihada za Dr. John Pombe Magufuli katika kuhakikisha kwamba Chato inakuwa ni Chato ya tofauti, pia Chato ambayo inakuwa na maendeleo, lakini pia Chato ambayo hakika hata mtu akisema rais alizaliwa katika wilaya hii, basi wengine nao wanasema kwamba Chato imebadilika na Chato ilikuwa imeanza kuwa na maendeleo, na tunatumai kwamba haya yote yataendelea kwa sababu serikali ni ile ile ambayo bado iko madarakani, serikali ya inayoongozwa sasa na Samia Suluhu Hassan itahakikisha kabisa ya kwamba miradi ile mikubwa ambayo Dr. John Pombe Magufuli alianzisha basi wanatekeleza, na hata katika mikoa mingine, si Chato peke yake, mikoa mingine, wilaya zingine, ili basi kwa ajili ya faida na maslahi ya Watanzania. Jeshi. Wengine wanatandika kanda kama ambavyo tumeona katika mikoa mingine ya Dar es Salaam, visiwani Zanzibar, jijini Dodoma na hata kule jijini Mwanza. Utaratibu na desturi zile zile zikiwa zinaendelea hapa katika wilaya ya Chato pia. Hii ni moja ya vijiji ambavyo vipo karibu kabisa na eneo la Chato mjini. Hawa ni wanachato ambao ama kwa hakika wamehuzunishwa sana na msiba wa aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Hapa ni kijiji cha Buzirayombo, mtazamaji, kijiji cha Buzirayombo. Ndo tumefika hapa kijiji cha Buzirayombo. Kwa hivyo wale wanaotufuatilia moja kwa moja mubashara wanaweza kujua sasa tumefika kijiji gani, kijiji cha Buzirayombo, na bado msafara ukiwa bado unaendelea. Mwili wa Dr. John Pombe Magufuli upo katika gari maalum kabisa ukiwa umezungukwa na askari wa Jeshi la Wananchi Tanzania, na moja kwa moja msafara huu unaweza kuona pikipiki zipo kwa wale ambao tulitoka nao kutoka jijini Mwanza, na wanahakikisha bado hawajachoka, kila mmoja na nafasi yake, na kuhakikisha kwamba msafara huu unaenda vizuri kabisa. Lakini hali kadhalika hata magari mtazamaji, yamejipanga vizuri. Hii inaonyesha ni kwa namna gani utaratibu uliotumika, maandalizi yalikuwa ni mazuri, lakini pia maelekezo yaliyotolewa na viongozi wa ngazi ya juu tumeyafuata au wote tumeyapata vizuri kuhakikisha kwamba hakuna dosari yoyote ambayo inajitokeza katika msafara huu wa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Mimi ni Sam Mahela na matangazo haya ninakuletea moja kwa moja mubashara popote pale ulipo. Kama upo ofisini, upo nyumbani, upo eneo lolote lile, basi haya matangazo yanakufikia popote pale ulipo. Bado msafara ukiwa bado unaendelea, tukujuze tu mtazamaji kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mamlaka yote, muumba mbingu na dunia, kwa sababu tangu tulipoanza msafara huu kutoka jijini Mwanza mpaka sasa hivi tuko salama kabisa na bado msafara unaendelea vizuri kabisa. Hapa tumevuka shule ya msingi Bukome. Shule ya msingi Bukome tumevuka pale, msafara ukiwa bado unaendelea. Lakini upande wa huku na huku pia helikopta za jeshi zinahakikisha kwamba ulinzi umeimarishwa katika maeneo yote ambayo msafara huu unapita, kama ambavyo tulizungumza na viongozi wa jeshi la polisi kule jijini Mwanza, walituambia kwamba kazi ya jeshi la polisi ni kuweza kulinda raia na mali zao, na ndio maana tunahakikisha hata kule Chato ulinzi umeimarishwa ipasavyo. Dr. John Pombe. Na mtazamaji, sasa tukuonyeshe kwamba kama helikopta ambayo ya jeshi ambayo inahakikisha kwamba inaimarisha ulinzi na usalama katika msafara huu tangu tulipotoka jijini Mwanza. Upande huu kuna helikopta na upande mwingine kuna helikopta kuhakikisha kwamba ulinzi unaimarika katika maeneo yote. Labda tukuonyeshe na upande mwingine kabisa, helikopta zote zinahakikisha kabisa mwili wa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli inafika salama katika wilaya ya Chato nyumbani kwake. Dr. John Pombe Magufuli. Na mtazamaji, hapa magari yanaenda kwa kasi kidogo kwa sababu ni maeneo ambapo hakuna makazi ya watu.
Msafara ukiwa unaonekana kwa uzuri kabisa kuanzia mwanzo hadi mwisho, unaweza ukaona kwa uzuri kabisa unayetufuatilia moja kwa moja mubashara msafara huo, lakini pia gari ambayo maalum ambayo imebeba mwili wa mpendwa wetu inaonekana pale, mwili wa Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Tanzania na kipenzi cha wengi, jasiri, mleta mapinduzi, ana majina mengi ambayo unaweza ukamwita kutokana na yale ambayo aliyafanya enzi za uhai wake akiwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mtazamaji, ni shule ya sekondari ya ambayo nilikujuza tangu ya Museveni, nilikujuza tangu awali, ndio tunaipita eneo hilo, na hii ni moja pia jitihada za Dr. John Pombe Magufuli katika kuhakikisha kwamba Chato inakuwa ni Chato ya tofauti, pia Chato ambayo inakuwa na maendeleo, lakini pia Chato ambayo hakika hata mtu akisema rais alizaliwa katika wilaya hii, basi wengine nao wanasema kwamba Chato imebadilika na Chato ilikuwa imeanza kuwa na maendeleo, na tunatumai kwamba haya yote yataendelea kwa sababu serikali ni ile ile ambayo bado iko madarakani, serikali ya inayoongozwa sasa na Samia Suluhu Hassan itahakikisha kabisa ya kwamba miradi ile mikubwa ambayo Dr. John Pombe Magufuli alianzisha basi wanatekeleza, na hata katika mikoa mingine, si Chato peke yake, mikoa mingine, wilaya zingine, ili basi kwa ajili ya faida na maslahi ya Watanzania. Jeshi. Wengine wanatandika kanga kama ambavyo tumeona katika mikoa mingine ya Dar es Salaam, visiwani Zanzibar, jijini Dodoma na hata kule jijini Mwanza. Utaratibu na desturi zile zile zikiwa zinaendelea hapa katika wilaya ya Chato pia. Hii ni moja ya vijiji ambavyo vipo karibu kabisa na eneo la Chato mjini. Hawa ni wanachato ambao ama kwa hakika wamehuzunishwa sana na msiba wa aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Panaitwa Buzirayombo. Buzirayombo hapa.
Hapa ni kijiji cha Buzirayombo, mtazamaji, kijiji cha Buzirayombo. Ndo tumefika hapa kijiji cha Buzirayombo. Kwa hivyo wale wanaotufuatilia moja kwa moja mubashara wanaweza akajua sasa tumefika kijiji gani, kijiji cha Buzirayombo, na bado msafara ukiwa bado unaendelea. Mwili wa Dr. John Pombe Magufuli upo katika gari maalum kabisa ukiwa umezungukwa na askari wa Jeshi la Wananchi Tanzania, na moja kwa moja msafara huu unaweza kuona pikipiki zipo kwa wale ambao tulitoka nao kutoka jijini Mwanza, na wanakisha bado hawajachoka, kila mmoja na nafasi yake na kuhakikisha kwamba msafara huu unaenda vizuri kabisa. Lakini hali kadhalika hata magari mtazamaji, yamejipanga vizuri. Hii inaonyesha ni kwa namna gani utaratibu uliotumika, maandalizi yalikuwa ni mazuri, lakini pia maelekezo yaliyotolewa na viongozi wa ngazi ya juu tumeyafuata au wote tumeyapata vizuri Kuhakikisha kwamba hakuna dosari yoyote ambayo inajitokeza katika msafara huu wa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Mimi ni Sam Mahela na matangazo haya ninakuletea moja kwa moja mubashara popote pale ulipo. Kama upo ofisini, upo nyumbani, upo eneo lolote lile, basi haya matangazo yanakufikia popote pale ulipo. Bado msafara ukiwa bado unaendelea, kukujuza tu mtazamaji kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mamlaka yote, muumba mbingu na dunia, kwa sababu tangu tulipoanza msafara huu kutoka jijini Mwanza mpaka sasa hivi tuko salama kabisa na bado msafara unaendelea vizuri kabisa. Hapa tumevuka shule ya msingi Bukome. Shule ya msingi Bukome tumevuka pale, msafara ukiwa bado unaendelea. Lakini upande wa huku na huku pia helikopta za jeshi zinahakikisha kwamba ulinzi umeimarishwa katika maeneo yote ambayo msafara huu unapita, kama ambavyo tulizungumza na viongozi wa jeshi la polisi kule jijini Mwanza, walituambia kwamba kazi ya jeshi la polisi ni kuweza kulinda raia na mali zao, na ndio maana tunahakikisha hata kule Chato ulinzi umeimarishwa ipasavyo. Dr. John Pombe na mtazamaji, sasa tukuonyeshe kwamba kama helikopta ambayo ya jeshi ambayo inahakikisha kwamba inaimarisha ulinzi na usalama katika msafara huu tangu tulipotoka jijini Mwanza. Upande huu kuna helikopta na upande mwingine kuna helikopta kuhakikisha kwamba ulinzi unaimarika katika maeneo yote. Labda tukuonyeshe na upande mwingine kabisa, helikopta zote zinahakikisha kabisa mwili wa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli inafika salama katika wilaya ya Chato nyumbani kwake. Dr. John Pombe Magufuli. Na mtazamaji hapa magari yanaenda kwa kasi kidogo kwa sababu ni maeneo ambapo hakuna makazi ya watu. Na msafara ukiwa unaonekana kwa uzuri kabisa kuanzia mwanzo hadi mwisho, unaweza ukaona kwa uzuri kabisa unayetufuatilia moja kwa moja mubashara msafara huo. Lakini pia gari ambayo maalum ambayo imebeba mwili wa mpendwa wetu inaonekana pale.
Mwili wa Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Tanzania na kipenzi cha wengi, jasiri, mleta mapinduzi, ana majina mengi ambayo unaweza ukamwita kutokana na yale ambayo aliyafanya enzi za uhai wake akiwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mtazamaji, ni shule ya sekondari ya ambayo nilikujuza tangu ya Museveni, nilikujuza tangu awali, ndio tunaipita eneo hilo, na hii ni moja pia jitihada za Dr. John Pombe Magufuli katika kuhakikisha kwamba Chato inakuwa ni Chato ya tofauti, pia Chato ambayo inakuwa na maendeleo, lakini pia Chato ambayo hakika hata mtu akisema rais alizaliwa katika wilaya hii, basi wengine nao wanasema kwamba Chato imebadilika na Chato ilikuwa imeanza kuwa na maendeleo, na tunatumai kwamba haya yote yataendelea kwa sababu serikali ni ile ile ambayo bado iko madarakani, serikali ya inayoongozwa sasa na Samia Suluhu Hassan itahakikisha kabisa ya kwamba miradi ile mikubwa ambayo Dr. John Pombe Magufuli alianzisha basi wanatekeleza, na hata katika mikoa mingine, si Chato peke yake, mikoa mingine, wilaya zingine, ili basi kwa ajili ya faida na maslahi ya Watanzania. Jeshi. Wengine wanatandika kanga kama ambavyo tumeona katika mikoa mingine ya Dar es Salaam, visiwani Zanzibar, jijini Dodoma na hata kule jijini Mwanza. Utaratibu na desturi zile zile zikiwa zinaendelea hapa katika wilaya ya Chato pia. Hii ni moja ya vijiji ambavyo vipo karibu kabisa na eneo la Chato mjini. Hawa ni wanachato ambao ama kwa hakika wamehuzunishwa sana na msiba wa aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Panaitwa Buzirayombo. Buzirayombo hapa.
Hapa ni kijiji cha Buzirayombo, mtazamaji, kijiji cha Buzirayombo. Ndo tumefika hapa kijiji cha Buzirayombo. Kwa hivyo wale wanaotufuatilia moja kwa moja mubashara wanaweza akajua sasa tumefika kijiji gani, kijiji cha Buzirayombo, na bado msafara ukiwa bado unaendelea. Mwili wa Dr. John Pombe Magufuli upo katika gari maalum kabisa ukiwa umezungukwa na askari wa Jeshi la Wananchi Tanzania, na moja kwa moja msafara huu unaweza kuona pikipiki zipo kwa wale ambao tulitoka nao kutoka jijini Mwanza, na wanakisha bado hawajachoka, kila mmoja na nafasi yake na kuhakikisha kwamba msafara huu unaenda vizuri kabisa. Lakini hali kadhalika hata magari mtazamaji, yamejipanga vizuri. Hii inaonyesha ni kwa namna gani utaratibu uliotumika, maandalizi yalikuwa ni mazuri, lakini pia maelekezo yaliyotolewa na viongozi wa ngazi ya juu tumeyapata au wote tumeyapata vizuri kuhakikisha kwamba hakuna dosari yoyote ambayo inajitokeza katika msafara huu wa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Mimi ni Sam Mahela na matangazo haya ninakuletea moja kwa moja mubashara popote pale ulipo. Kama upo ofisini, upo nyumbani, upo eneo lolote lile, basi haya matangazo yanakufikia popote pale ulipo. Bado msafara ukiwa bado unaendelea, kukujuza tu mtazamaji kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mamlaka yote, muumba mbingu na dunia, kwa sababu tangu tulipoanza msafara huu kutoka jijini Mwanza mpaka sasa hivi tuko salama kabisa na bado msafara unaendelea vizuri kabisa. Hapa tumevuka shule ya msingi Bukome. Shule ya msingi Bukome tumevuka pale, msafara ukiwa bado unaendelea. Lakini upande wa huku na huku pia helikopta za jeshi zinahakikisha kwamba ulinzi umeimarishwa katika maeneo yote ambayo msafara huu unapita, kama ambavyo tulizungumza na viongozi wa jeshi la polisi kule jijini Mwanza, walituambia kwamba kazi ya jeshi la polisi ni kuweza kulinda raia na mali zao, na ndio maana tunahakikisha hata kule Chato ulinzi umeimarishwa ipasavyo. Dr. John Pombe. Na mtazamaji, sasa tukuonyeshe kwamba kama helikopta ambayo ya jeshi ambayo inahakikisha kwamba inaimarisha ulinzi na usalama katika msafara huu tangu tulipotoka jijini Mwanza. Upande huu kuna helikopta na upande mwingine kuna helikopta kuhakikisha kwamba ulinzi unaimarika katika maeneo yote. Labda tukuonyeshe na upande mwingine kabisa, helikopta zote zinahakikisha kabisa mwili wa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli inafika salama katika wilaya ya Chato nyumbani kwake. Dr. John Pombe Magufuli. Na mtazamaji, hapa magari yanaenda kwa kasi kidogo kwa sababu ni maeneo ambapo hakuna makazi ya watu. Na msafara ukiwa unaonekana kwa uzuri kabisa kuanzia mwanzo hadi mwisho, unaweza ukaona kwa uzuri kabisa unayetufuatilia moja kwa moja mubashara msafara huo. Lakini pia gari ambayo maalum ambayo imebeba mwili wa mpendwa wetu inaonekana pale, mwili wa Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Tanzania na kipenzi cha wengi, jasiri, mleta mapinduzi, ana majina mengi ambayo unaweza ukamwita kutokana na Yale ambayo aliyafanya enzi za uhai wake akiwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mtazamaji, ni shule ya sekondari ya ambayo nilikujuza tangu ya Museveni, nilikujuza tangu awali, ndio tunaipita eneo hilo, na hii ni moja pia jitihada za Dr. John Pombe Magufuli katika kuhakikisha kwamba Chato inakuwa ni Chato ya tofauti, pia Chato ambayo inakuwa na maendeleo, lakini pia Chato ambayo hakika hata mtu akisema rais alizaliwa katika wilaya hii, basi wengine nao wanasema kwamba Chato imebadilika na Chato ilikuwa imeanza kuwa na maendeleo, na tunatumai kwamba haya yote yataendelea kwa sababu serikali ni ile ile ambayo bado iko madarakani, serikali ya inayoongozwa sasa na Samia Suluhu Hassan, itahakikisha kabisa ya kwamba miradi ile mikubwa ambayo Dr. John Pombe Magufuli alianzisha basi wanatekeleza, na hata katika mikoa mingine, si Chato peke yake, mikoa mingine, wilaya.